Habari zilizosambaa katika vyombo vya habari wiki hii ni juu ya Warusi kukomboa mji wao wa Kursk mikononi mwa Ukraine na washirika wao wa NATO. Hizi ni habari ambazo zinasherekewa sasa hivi na Warusi, lakini ni habari ambazo zinakanushwa na wa Ukraine wenyewe. Sasa nani mkweli kati ya Warusi na wa Ukraine? Je, Warusi wameikomboa Kursk? Lakini je, wa Ukraine wanaposema Warusi hawajaikomboa bado wanaipambania Kursk, ni kweli? Mimi sipo Kursk wala sipo Ukraine, lakini nachoweza kukichambua hapa ni juu ya uzoefu wa yale ambao tumeyaona toka vita imeanza juu ya kauli za Warusi na wa Ukraine. Mwaka 2022 Warusi walipoingia pale Ukraine waliubeba mji wa Mariupol, mji muhimu wa bandari na viwanda. Na walipoubeba mji wa Mariupol, walibaki wanajeshi wachache wa Ukraine ambao walienda kujificha chini ya maandaki ya kiwanda cha Azovstal. Warusi walisema tumeshaichukua Mariupol nzima, lakini Ukraine rais wao akatuambia kwamba Mariupol haijachukuliwa, bado wanaipambania. Warusi wakatuambia wanajeshi wa Ukraine waliobaki ni waliojificha katika maandaki, hawawezi kupigana na Mariupol iko mikononi mwetu. Ili kudhihirisha ukweli, Warusi walisema sisi tutawaacha huko chini, hatutawaua, tutasubiri waishiwe chakula na kila kitu wanachohitaji ikiwemo mambo ya matibabu, alafu baadaye watajitokeza wenyewe na kukiri kwamba ni wamejificha. Tulisubiri kwa miezi miwili, hatimaye walikiri kwamba tumezidiwa, hatupigani, tumejificha huku na sasa tumeishiwa vyakula na tuko tayari kutoka. Wakatoka. Kwa hiyo dunia ikashuhudia kwamba Ukraine kwenye hili walitudanganya. Warusi walisema kweli kwamba Mariupol tayari iko mikononi mwao. Mji wa Bakhmut. Mji wa Bakhmut ulikuwa ni mji muhimu sana kwa Ukraine. Warusi waliupambania sana kwa muda mrefu sana, kama sikosei miezi 8. Hatimaye Warusi wakauchukua. Kuuchukua huu mji kwa Warusi ikawa ni sherehe kubwa sana. Warusi wakatutangazia kwamba tumeuchukua mji wa Bakhmut. Ukraine walikataa kwamba hapana, Bakhmut tunaipigania. Lakini mwisho wa siku dunia ilikuja kuona kwamba ni kweli Warusi wameshaichukua Bakhmut na wa Ukraine wote wameshatolewa pale Bakhmut na wengine wamekamatwa na kusalimu amri. Kwa nini Ukraine huwa wanatoa kauli za uongo? Ni kutokana na kwamba pengine wao wako vitani na wao wanaelemewa na wanasaidiwa katika hii vita na nchi za NATO. Utakapokubali kwamba umeshapigika haraka haraka, maana yake ni kwamba unawaua nguvu wale wanaokusaidia kuendelea kukusaidia kwa nguvu zao zote. Kwa hiyo ni lazima Ukraine waseme kwamba bado tunaendelea kupambana ili kuwapa moyo nchi za NATO ambao wanawasaidia. Lakini sababu nyingine ni kuwapa moyo wananchi wao. Wananchi wanaposikia katika vyombo vya habari eneo lenu fulani tayari limeshachukuliwa, hii inaua nguvu sana wananchi, lakini pia inawafanya wananchi waone kiongozi wao hajaweza kupambania eneo lao. Kwa hiyo ili kuwapa moyo wananchi, inabidi waendelee kuvuta muda kwa kusema kwamba bado eneo letu tunalipambania, lakini uhalisia wa mambo unakuwa ni kwamba tayari eneo limeshachukuliwa. Mambo kama haya huwa yanatokea sana vitani. Katika vita kupata taarifa za ukweli inakuwaga ni kazi sana, ni mpaka watu wachunguzi, watu waone. Lakini sasa hivi kuna urahisi kwa sababu sasa hivi watu hawategemei taarifa za habari kutoka katika vyombo vya habari peke yake. Sasa hivi hata wananchi walioko katika hayo maeneo pia wanageuka wanahabari, kwa hiyo wanarusha picha mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mambo yanakuwa yanaonekana hadharani, lakini pia hata wanajeshi sasa hivi wana simu za mkononi wanarusha matukio ambayo yanaendelea pale vitani. Kwa hiyo haya mambo yanakuwa rahisi kuonekana nani kasema ukweli na nani kasema uongo. Kursk ni eneo ambalo Warusi walikuwa wanatuhumiwa kwamba wamewaita wanajeshi wa Kikorea, Korea ya Kaskazini kwenda kuwasaidia kukomboa hilo eneo. Na walikuwa wakiulizwa wanakana, wanasema hapana. Umeona? Na Wakorea pia walikuwa wanakana. Lakini sasa hivi kwa kuwa tayari wameshalikomboa kupitia vyombo vya habari, Warusi wanasikika wakiwashukuru wa Korea ya Kaskazini kwa kusimama nao kwa hali na mali pale Kursk mpaka wamepata ushindi. Kwa hiyo watu sasa wanasema hii, kumbe mlikuwa mnakataa, lakini kumbe ni kweli wanajeshi wa Korea ya Kaskazini walikuwepo. Je, kwa Warusi kukataa mwanzoni kwamba hakuna wanajeshi wa Korea ya Kaskazini na sasa kukubali baada ya ushindi, hii imekaaje? Ngoja nikushambulie. Kwanza kabisa, Korea ya Kaskazini ni nchi inayoishi na vikwazo vya kiuchumi.
Vikwazo mbalimbali vya kimataifa kutoka Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo kushirikiana na wanajeshi wa Korea Kaskazini ni kama umevunja moja ya sheria za Umoja wa Mataifa, kwa sababu wale wanaishi na vikwazo vya kimataifa. Kwa hiyo hii kitu ya Mrusi kushirikiana na wanajeshi wa Korea ya Kaskazini ni kama vile alivunja baadhi ya sheria za Umoja wa Mataifa. Lakini nchi kubwa zinavunja sana sheria za Umoja wa Mataifa. Hata Marekani imeshavunja sana, Wachina wanavunja sana. Kwa nchi kubwa Waisraeli wanavunja, nchi za zilizoko katika nchi za Ulaya Magharibi zinavunja sana sheria za Umoja wa Mataifa. Ni nchi ndogo tu kiuchumi na kijeshi ndio ambazo huwa zinafuatisha sheria za Umoja wa Mataifa sawa sawa zinavyotaka. Kwa hiyo Mrusi naye akavunja kama kawaida ya nchi kubwa zinavyofanyaga. Kwa hiyo akaanza kushirikiana nao. Lakini kwa nini mwanzoni alikataa? Kwa sababu ilikuwa ni mwanzoni. Hauwezi kutoa siri za kambi. Hii ni vita na vita ni mikakati na siri. Huwezi kutoa siri za kambi. Sasa hivi kwa nini wamesema? Kwa sababu tayari ushindi ushapatikana, kwa hiyo haina haja ya wao kuendelea kuficha. Je, Warusi waliwaita wanajeshi wa Korea Kaskazini kwa sababu walielemewa? Kiuhalisia, kama Warusi walikuwa wameelemewa, wangewaita wanajeshi wa China. China jeshi namba 3 duniani. Wanajeshi wao wametrainiwa vizuri zaidi ya wanajeshi wa Korea ya Kaskazini. Lakini hapa tunaona kiuhalisia ni kwamba Warusi walikuwa wanataka tu nyongeza ya wanajeshi watakaoweka mstari wa mbele ili kuwasevu wanajeshi wao. Na wanajeshi wa Korea ya Kaskazini kwa nini walikubali kwenda kuwekwa mstari wa mbele? Ni kwa sababu hawajapigana vita toka miaka ya 50. Babu zao na baba zao ndio walipigana vita ya mwisho miaka ya 50, mwaka 53. Wanahitaji mafunzo ya vitani kwenyewe na si mafunzo ya mazoezi. Hii ilikuwa ni chansi nzuri kwa Korea ya Kaskazini kwenda kupata mafunzo ya vitendo katika uwanja wa vita. Hii ni muhimu sana kwao kwa sasa hivi endapo wataingia vitani na Korea ya Kusini. Na ndio maana sasa hivi wanasherehekea waziwazi na kukubali waziwazi kwamba walishiriki katika kuipambania Kursk. Ni moja ya experience kubwa sana walioipata kwa sababu hawakuingia vitani kwa muda mrefu. Jeshi jipya ila Korea ya Kaskazini, hawa vijana wapya wa Korea ya Kaskazini na Korea ya Kusini hawajawahi kuingia vitani toka wamezaliwa. Kwa hiyo kupata opportunity kama hiyo, Kim Jong Un aliona kama opportunity ya dhahabu. Unaenda kupigana ana kwa ana na majeshi yaliyotrainiwa na NATO. Hii ni kitu ambacho Kim Jong Un alikuwa anaisubiri kwa hali na mali. Unapeleka silaha zako zinaenda kupambana na silaha za NATO ana kwa ana. Ni kitu ambacho alikuwa akikitamani sana kwenda kujitest na silaha za NATO. Lakini pia mmeshinda kwenye huo mji kuupambania, mmeshinda, mmeweza kuukomboa. Ni sifa kubwa ambao wamejiandikia katika historia ya dunia kwamba tulienda kupambania Kursk na tumeshinda. Lakini pia wameenda kupewa mafunzo na jeshi namba 2 duniani, jeshi la Urusi. Bonge moja la experience ambao wameipata wanajeshi wa Korea Kaskazini. Kwa hiyo hii ilikuwa ni faida kwa Kim Jong Un kwa 100%, na ndio maana majirani zao wa Korea Kusini walilalamika sana kuona hao wanaenda, kwa sababu wanajua wakirudi watarudi na kitu kikubwa sana, mafunzo kutoka jeshi namba 2 duniani la Urusi, ambalo ni kama jeshi namba 1 tu, kwa sababu huwa wakikutana na Wamarekani huwa wanawapiga. Lakini pia mafunzo ya kupambana ana kwa ana na wanajeshi waliotrainiwa na NATO, wanajeshi wa Ukraine na mamluki wa NATO, kutumia kuona silaha za NATO wazi wazi, kwa sababu silaha za NATO zinakamatwa sana na Warusi pia. Umeona? Kwa hiyo wampata experience ya maana. Kwa hiyo Warusi kuwaita hawa wanajeshi sio kwamba Warusi walielemewa. Wangeweza kuita mamluki kutoka sehemu yoyote, bali hii ilikuwa ni win-win situation. Ni kitu ambacho Kim Jong Un mwenyewe pia pengine alikuwa anakitaka sana kwa ajili ya kupeleka wanajeshi wake kupata uzoefu kama uelezea. Kwa hiyo je, wanajeshi wa Korea ya Kaskazini wamemsaidia Mrusi kupata huu ushindi? Hapana. Kwa sababu kama nilivyosema, hawana uzoefu na vita toka wamezaliwa. Kwa hiyo hii wamepata wao ndo wamepata faida kubwa zaidi. Kwa Warusi labda tu iliwasaidia kwamba mstari wa mbele walioanza kufa kufa wakawa ni wa Korea ya Kaskazini. Lakini ndo walitegemea, ndo wameenda kuwapa kuwaongezea nguvu ya ushindi. Hawa hawana mafunzo. Kwa hiyo ni kwamba wao ndo walifaidi kwenda kupata uzoefu, na Mrusi alifaidi tu kwenda kuwapanga mstari wa mbele ili waanze kufa wao kabla ya wanajeshi wa Urusi ambao wana mafunzo ya jeshi namba 2 duniani.